Mhashamu Baba Askofu Christopher Ndizeye Nkolonko, askofu wa Jimbo Katoliki la Kahama, Mheshimiwa Baba Monsinyo Pius ambaye pia ni gombela wetu wa seminari hii ya Familia Takatifu, Mheshimiwa sana Padre Alfred Kwene, mhudumu katika ofisi za Kipapa Baraza la Maaskofu, lakini vile vile mwakilishi wa bodi ya seminari, waheshimiwa mapadri wakufunzi katika seminari yetu, waheshimiwa mapadri wote tuliofika, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume tuliopo kati yetu, waheshimiwa wageni wetu wakiwemo wazazi, ndugu jamaa na marafiki, waheshimiwa sana wahitimu wetu na wapendwa wa seminari na wahudumu wote wa seminari yetu, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Ninaungana nanyi nyote katika yale ambayo yamesemwa, na hasa la kwanza siku hii kuitolea kama shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Tunaelewa na kila aliyesimama hakusita kulitamka hilo kwamba ni kwa neema ya Mungu pekee tunafanikiwa kuwa hapa, na tukio hili la miaka mitatu ya malezi ya ndugu zetu hawa katika masomo ya falsafa na hatimaye leo kuhitimu rasmi, sehemu kubwa lina mpango wa Mungu kama ambavyo tumelitafakari wakati wa ibada ya misa takatifu, na bado hata kukiri kwamba tunamshukuru Mungu sasa si mwisho. Shukurani hizo zitaendelea kuwa sehemu yetu na yenu katika maisha. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu na hata kuwezesha tukio hili la leo kukamilika kwa hali ambayo tunayo mpaka sasa. Pamoja na hilo, nitoe shukurani kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwako wewe Mhashamu Baba Askofu Christopher Ndizeye pamoja na mtangulizi wako, na kupitia kwenu kwa wanajimbo wote wa jimbo la Kahama. Tunatoa shukurani hizo za kipekee kwa sababu uwepo wa seminari hii mahali hapa ni ukarimu ambao ulitoka kwenu. Mnaelewa kwamba pamoja na hitaji la kuwa na seminari kuu nyingine mbali na zile ambazo tunazo, Kahama ilikuwa sio chaguo la kwanza, na tuliunda maaskofu tume, na kwa bahati mbaya mimi ndio nilisimamia tume hiyo. Tukatafuta maeneo na mengine yalionekana kukubalika zaidi, na vigezo pengine vilikuwa ni hivyo vyetu zaidi, karibu na mji, karibu na barabara, karibu sijui na nini. Ikaelekea kwa kweli maaskofu kuwashawishi kwamba tujenge seminari katika moja ya maeneo hayo, lakini baadaye ikawa tumesikia sikia kwamba kuna mahali hapa Kahama. Kwa hiyo mimi pamoja na rais wa baraza na mwenyekiti wa board na baba Askofu Mfumbusa, Askofu Mkuu Renatus Nkwande, Askofu Mkuu Ruzoka, tukapanga safari ya kuja kumsalimia Baba Askofu Minde. Akatupokea, tukalala pale. Sasa kaona wageni hawaondoki. Asubuhi kwenye chai tukalifungua, tukamwambia bwana, sisi tuko hapa, ilikuwa kama tunapeleka posa hivi. Kaambia tumesikia kuna hiki na hiki. Kama mwanzoni alitaka asituelewe. Basi tukamuomba kwa kweli awashirikishe washauri wake mapadri.
Nadhani waliitwa kwa hati ya dharura kwa sababu hatukukubali kuondoka siku ile. Baada ya chai akawa amekubali tuje tutembelee eneo hili, na wote tulikuwa tunafika hapa kwa mara ya kwanza. Tulipofika ile tukaone, tukamgeuzia vibao, tukasema hapa hatutoki, seminari itakuwa hapa. Ilikuwa ngumu nadhani kwake, kwa mapadri washauri, nadhani walihitaji muda wa kufikiria, lakini basi tukasema hapa ndio panafaa. Tukamaliza. Baba Kadundu nakumbuka, tukasema tufanye mkutano. Sasa hiyo idadi ya maaskofu niliyotaja mnaweza mkaona kulikuwa na vingunge mle ndani. Sababu wakati tunapotembea, yani Baba Minde anadhani tunaangalia angalia huku nyuma mkutano unaendelea wa siri. Kukaa pale basi ndio tukatumia wazee tuliokuwa nao na busara yao wamfikishie Baba Minde kwamba sisi hapa hatutoki, hatufukuze, hatukatalie, seminari itaanzia hapa. Na kikao kikakaa, tukakaa tukajadiliana. Nadhani hata chakula cha mchana tulikula kwa kuchelewa kidogo. Hatimaye tukafanikiwa kuwalainisha Baba Minde na jopo lake. Siku ile ile basi, kwa shingo upande, lakini kwa upendo mkubwa na sadaka kubwa, jimbo la Kahama wakatukaribisha, wakasema basi mengine yataendelea, lakini Mungu amependa iwe hivyo. Na mipango ile mingine yote ni kama tukaiacha. Ndivyo seminari ilivyoanza. Kwa hiyo katika mazingira hayo na uvamizi kama uvamizi tuliofanya, hatuna budi kuendelea kutoa shukurani kwa jimbo la Kahama. Na mnaweza mkaonja ilivyo furaha kwetu leo kuona kundi hili la kwanza linahitimu hapa, 92 kati ya 106. Ni mafanikio makubwa. Ni mafanikio makubwa kwa sababu ninyi ndugu zangu, Baba Minde angekataa tusiwalete hapa, tusingewapata, kwa sababu bahati mbaya seminari zingine tulizonazo zilikuwa zimejaa, hapakuwa na nafasi ya kupeleka wanafunzi, zimejaa. Kwa hiyo ukarimu huo mnaweza mkaona ilivyo faraja leo kwa kanisa letu, na sio faraja ambayo inakoma hapo, ni yenye matumaini makubwa, kwa sababu ni pale pale tukaamua kwamba seminari hii itakuwa ni endelevu, kwamba hawatahitimu hapa waondoke, tuipandishe hadhi kwanza, itoe masomo ya filosofia ambayo tunashukuru Mungu mmefanikiwa, mwanze sasa safari ya masomo ya teolojia. Ni heshima kwenu kuwa waanzilishi na ni historia. Historia ambayo mnaingia sasa si ngumu sana, kwa sababu unaamini kabisa mazingira ya kwanza yalikuwa ni changamoto. Nyie mnaweza mkaeleza Leo tunaongelea upungufu wa maji Wakati ule maji hayakuwepo. Leo tunaongelea mbadala wa nguvu ya umeme, mbadala. Wakati ule umeme haukuwepo. Hii laini ya umeme imekuja baadaye na mkaingia katika mazingira hayo. Ndio maana tunaamini kabisa safari yenu kuelekea masomo ya teolojia itakuwa na ugumu, lakini msiogope, kwa sababu mmekwisha pita magumu mengi. Na hivyo tunawashukuru ninyi vijana wetu kwa ujasiri, kwa kukubali na kupokea kile ambacho Mwenyezi Mungu aliwapa, ambayo sasa inageuka kutoka katika ugumu inakuwa ni historia yenu. Daima tunzeni sifa hiyo, tulianza sisi. Niwashukuru walezi ambao kama ninyi hata wao waliingia mazingira hayo magumu. Haikuchukua muda tukamteua Baba Lutechu kaandae seminari. Sijui ulikuta nini, Yaani kama ni kuandaa, huyu ndiye aliandaa kweli. Sababu tulimtuma tu aje hapa kaandae, na ni siku chache wanakuja vijana, tumekwisha wachagua. Anaelewa alivyopita na kuanza sasa kutafuta stafu moja moja, kina baba hapo, mnang'oa, mnapandikiza, mnazuia maji yasiwe mengi, hatimaye wakapatikana mlioanza nao. Na leo ninyi ni wahitimu kamili, maana yake jitihada fulani imefanyika, mmeweza kupata elimu hiyo stahiki, ndio maana mmebeba vyeti hivi. Lakini safari naamini haikuanza hivyo, na ndugu zenu hawa hawataonja hiyo ambayo ninyi mmepitia. Kwa hiyo hiyo ni tunu. Walezi tunawashukuruni sana. Wapendwa ndugu zangu, pamoja na shukurani hizo, niwafikishie salamu za upendo mkubwa kabisa ninyi ndugu zetu kutoka kwa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, akiwakilisha maaskofu wote, kwa heshima na sifa ambayo mnayo kama wahitimu wa kwanza wa seminari yetu. Kwa kweli hata mimi nilikuwa sistahili kuwa ndio mfunga gidamu za viatu vyenu leo. Hii heshima alikuwa nayo Rais wa Baraza, lakini tunavyoelewa majukumu basi yanaingiliana, na hatimaye na mimi ndio hivyo pata vipicha hapa, nadhani nitaongeza katika idadi ya picha nilizonazo na nimepata na bweni leo. Kwa hiyo anawasalimia sana rais, angependa kuwa na ninyi kabisa, na ni ameahirisha juzi tu kwa sababu ya majukumu ambayo yametokea ya dharura. Salamu za pili kwenu ninyi wahitimu na kwa familia nzima hii, familia takatifu, ni kutoka kwa balozi wa Baba Mtakatifu Askofu Mkuu Acatino. Anawasalimia sana, na yeye kama rais alivyofanya, alikuwa ni mmoja kati ya wageni wetu leo, lakini basi nafasi yake na majukumu ameshindwa kuungana nasi. Yeye anaahidi atawakuta kwenye teolojia, pengine hamtakuwa philosophers tena. Anaahidi atakuja wakati mwafaka. Yeye, hii ni ahadi yake binafsi. Balozi wa Baba Mtakatifu huyu mpya tuliye naye atakuja kuwatembeleeni rasmi, lakini angependa kweli tembeleo hilo lingeweza kufanyika leo, ila yuko nasi na ana majukumu mengine yaliyombana, lakini anawasalimu sana. Ndugu zangu, pamoja na salamu hizo, tumesikia hotuba ya mkuu wa seminari. Naamini ni kwa niaba ya familia nzima hii ya familia takatifu. Tunapokea Baba shukurani zako, heshima uliyotupatia, lakini tunatambua zaidi kwako wewe kwamba hayo unayotupatia sisi yamekuwa ni sadaka yako, ukiongoza timu nzima ya malezi ambayo inatufikisha hapa leo. Kwa pamoja na kupokea shukurani zenu na heshima mnazotupatia, tunawapongeza ninyi. Na katika pongezi hizo ni kujibu pamoja na ile ombi lenu la kwanza, ombi la sala. Hili sasa nadhani sio la maaskofu twete, masista, kuna ombi hapa nasema mtuombee tuongozwe na tunu za familia takatifu. Hivi nyie masista mnashika sio tu vile vipindi vya sala rasmi. Hii sala kaisalini hata mnapokanga kanga, vijana wanasema wanahitaji masista mje hapa mwakangie kangie. Hata mkianza kabla mjaja hapa, hii sala inawezekana. Wana familia mnashindwa kuombea sala hii seminari yetu. Kwa hiyo tuungane wote. Nadhani hili sina haja hata ya kusema nitalifikisha kwa maaskofu, hili tumelijibu hapa hapa. Na nyinyi wenzangu tuwaombee wa familia takatifu, si ndio? Na nyinyi mliopo tuwaombee, na mnaweza mkaona sala ilivyo na nguvu. Hili ombi zuri la kwanza. La pili ni hilo la kupata walezi. Ni kweli Idadi ya seminari inaongezeka, walezi wa seminari wanaandaliwa, lakini ninyi ndugu zangu mnaokuja mlielewe hilo sasa. Walezi wa seminari ni sisi, wako miongoni mwenu, na hakuna sababu ya padri yoyote aseme mimi siwezi kuwa mlezi wa seminari. Yaani sasa sana kusema mimi siwezi kuwa padri. Lakini inahitaji majiundo tangu hatua za mwanzo. Kwa hiyo hili jibu lake pia liko mikononi mwetu. Mnavyozidi kuja mkilindana nyie 92, inawezekana jibu la tatizo hili si la leo, lakini liko miongoni mwenu. Hata hivyo bado baba, unaelewa, maaskofu tunaweka jitihada mbalimbali. Kwa mwaka jana tu tumepeleka mapadri kwenda kuandaa kundi la mapadri wako Bolzano kule Roma, Italia. Wanaandaliwa kwa ajili ya seminari, sio hii peke yake, seminari zetu, lakini tunao ambao wako pia Zimbabwe kule, wako Hispania, tunapeleka hata Marekani. Na basi nadhani wakati unavyoendelea wataongezeka. Bahati mbaya ni kwamba hawa tunaoandaa kuwa walezi vile vile ni mapadri wa majimbo. Unaweza mkamwandaa vizuri, anarudi unakuta askofu amepata changamoto, anaomba tumrudishe. Lakini ukarimu wa maaskofu upo. Walezi wengine si ndio hawa, tumrudishe. Baba Mzee si ndio alikuwa mlezi wetu, yuko wapi? Eti ndio hayo maswaibu yanayotukuta. Huyu baba ni mlezi mzuri kabisa, lakini sijui kama analea. Analea kundi kubwa zaidi, ni mlezi sasa wa walezi. Lakini bado jitihada hizo zipo, tuendelee kushirikiana. Ninyi walezi wenyewe muhakikishe kweli mwandae vile vile hao wanaonekana wanatunu hizo, zinaonekana mnapolelewa. Wengine tangu mwanzo tu ukiangalia huyu paroko, huyu paroko msaidizi, huyu hata uparoko simpi. Kwa hiyo mjiandae, na ni vizuri mkawakonvinsi walezi wenu. Haya ni maandalizi ya kitaaluma, sio tu yale ya spirituality. Haya yote tunafanya, hizi ni taaluma. Kwa hiyo katika taaluma tuongeze juhudi, na walezi seminari zote tulizoko tuonje hiyo hali ya kuandaa warithi wetu. Miundombinu baba, ni kweli kwamba changamoto ipo, lakini niwapongeze kwa jitihada kubwa mnayofanya walezi mkishirikiana na Gombera, Baba Askofu Jimbo la Kahama, maaskofu wenyewe, na tumesikia hapa katika taarifa hata pengine wanazuoni wenzetu wanatusaidia. Inafurahisha kuona kwamba jengo tulilolibariki leo, jiwe la msingi, sehemu kubwa ni pamoja na ninyi kushiriki katika kampeni hiyo. Inawezekana mchango wenu mkauona mdogo, lakini ni mkubwa sana kuelekea kujibu mahitaji haya. Hata kama itakuwa ni kwamba mafundi wanajenga, si tunasema ile umwagiliaji maji mtuachie sisi. Inawezekana ukaongeza kasi katika kuboresha, lakini mpango upo na tunaendelea kujadiliana miundombinu, mabweni, madarasa, kanisa, convent ya masista, administration block. Unaiangalia ni seminari ambayo sasa itakuwa na utimilifu wake. Ni miaka mitatu. Tunakubali kwamba bado mahitaji hapo, lakini hatua tuliyopiga vile vile si haba. Ila mipango hiyo itaendelea na nitalifikisha tena kwa mababa, si tu kwa maneno, kwa sababu mimi mwenyewe niko hapa, nimeona na kuona kipi kipewe kipaumbele. Lakini kwa kweli maaskofu wako pamoja nanyi wakiangalia, na pengine si ajabu baadhi ya miundombinu iliyopo ikamaliziwa, ikiwemo jengo lile la library kubwa lile.
likafungua nafasi kubwa zaidi. Sasa sijui mtalalamika tena library haitoshi, eh? Kwa hiyo kazi zitafanyika na yatakayowezekana yatatolewa. Kwa risala ya wanafunzi ni washukuru kwamba ninyi wenyewe mnaweza kutoa tathmini ya mafanikio yenu, na mmeanza kabisa na mafanikio ambalo ni la msingi, malezi. Mnapoyaona ninyi wenyewe malezi kwamba ni kati ya mafanikio makubwa, nadhani kama ni malengo, sisi tunafurahi kwamba tumefikia malengo, kwa sababu lengo kubwa la kuwepo hapa ni malezi na si malezi mengine yoyote kuelekea upadre. Na ndio maana ni 14 tu kati ya mlioanza nao. Basi ilitokea hata kwa wale wakoma wenyewe waliondoka wengi zaidi, mpaka Yesu akashtuka akasema, hivi wengine wako wapi tena? Wengine wako wapi? Wameenda Ulaya. Unaona, kumbe hawajaacha. Najua hapo mnaniambia na mimi eti nilinyofoa hapa nikapeleka, atarudi tu wakati utakapofika. Kwa hiyo malezi, alafu mnajonja swala la majitoleo kuwa ni mafanikio. Nadhani zaidi ni yenu, kwa sababu mngekuwa hamna malezi timilifu mazuri, si ajabu mngekaa na kusubiri twendeni kampeni ya Kwaresima tuangalie tujenge, mngesema sio kazi yetu, akija tuleta hapo. Labda ningeweza kuwa jibu halali, lakini lisingetufikisha katika mafanikio. Mapongeze kwa kuyaona hayo, ushiriki wenu katika ujenzi, miradi mbalimbali inayoendelea hapa na ambayo tunaelewa baadaye wafaidika tunakuwa ni sisi wenyewe kwa kutupunguzia vile vile gharama za uendeshaji, ufugaji huo. Na ndugu zangu, ndivyo mtakavyokuja kuishi upadre wenu. Padre ambaye hana kazi za kujitegemea daima ni padre maskini, hata kama kuna mipesa mingi, maskini. Ninamshangaa padre anayekwenda kununua kuku sokoni. Kuku. Wale kuku wa sokoni wanalishwa hindi moja moja kila baada ya saa ili wasife. Nakula ngozi na mifupa. Paswa kula kuku unaofuga mwenyewe. Mimi na uaskofu wangu nilishapiga marufuku nisione kuku wa sokoni mezani kwangu. Siku umoja wa halmashauri ya walei wakiandaa huko ndio wanaenda kununua kuku sokoni, kuna sherehe kubwa, lakini si chakula cha askofu kumlisha kuku wa sokoni. Masisi eti unahitaji kuku 360 tu, huyo askofu atakula kuku kila siku. Wakati hizo 360 karibu siku 150 hayupo jimboni, kwenye vikao, kwenye kamati, kwenye nini. Alafu na kata zingine karibu 100 huko ziara maparokiani, kipaimara. Ukirudi huko umekula kuku wa kienyeji anayetembea mwenyewe. Sasa una shida gani kushindwa kujilisha? Kwa hiyo miradi hii muione ni sehemu ya malezi na msiogope na upana wake. Na la mwisho lile ambalo nimetaja, mafanikio hayo ya kuonja umoja kati yenu ni faraja kubwa. Naamini hii risala ni yenu, mmeandika ninyi mkiwa na akili timamu. Kwa hiyo tunayapokea hayo na kuwapongeza. Changamoto zipo, hilo la miundombinu nimelieleza, pengine baadhi utajibu hatua kwa hatua. Kama tunavyosema, hata tu uwepo wa seminari yenyewe ni hisani kutoka jimbo la Kahama. Kwa hiyo ni katika ule unyonge, katika umaskini wetu, tunafurahi tunapoona matendo makuu ya Mungu yanafanyaje, yanaonekana. Ninyi ni mafanikio katika changamoto hizo, ikiwemo swala la mbadala wa umeme, generator, au kama itakuwa ni nguvu za jua. Nadhani hayo yote tukishikamana na kuyafanyia kazi ni swala la muda, ni swala la muda.
Maji ya kutosha. Leo mnaongelea maji ya kutosha, wakati ule kulikuwa hakuna maji, eh? Tutaendelea kuliangalia na mnasikia vile vile hata serikali yetu inaongelea swala hilo, si ndio? Nyie mko katika mkondo wa kupeleka maji sijui wapi kutoka Ziwa Victoria. Si ajabu likajibiwa na juhudi hizo za serikali. Heshima kubwa ya maji ni matumizi. Kubwa ya maji ni matumizi. Juzi juzi tulikuwa tumesafiri maaskofu wema, si ndio? Hii ni hadithi ya kweli. Nikawa kwenye community fulani ambayo makao yake makuu yako Ubelgiji. Wabelgiji wana aina zaidi ya 3,000 za bia. 3,000. Kwa wale watawa wa kiume kwenye monastery pale wana aina mbili za bia wanazotengeneza mle ndani, aina hizi, na sio vibia vidogo vidogo, bia kweli, vitu wanakunywa. Na hao watawa katika sheria zao, sheria namba 28 imeandikwa kinywaji cha mabradha, waelewa kama nyinyi, kinywaji cha mabradha ni bia. Mara chache chache anaweza akanywa divai, hasa siku za sherehe, ila kinywaji cha kila siku ni bia. Sasa kumbe ni historia. Ubelgiji ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa na tatizo kubwa la maji safi na salama kwa miaka mingi. Maji safi, ukitaka ujue unakunywa maji safi na salama popote, ilikuwa ni bia. Ndio unajua imepikwa, imechujwa, ni maji, lakini unakunywa bia. Na hivi hata kwenye nyumba ile ya malezi kama yenu hapa, ilikuwa ngumu Gombera kuonywesha maji kama maji, ila rahisi kuonyesha bia. Sasa tu jibu likaja kwamba kinywaji kiwe bia. Leo hii wameshajibu wana maji. Kwa hiyo pale matumizi mabaya ya maji yalikuwa ni kosa la kuweza kupoteza malezi. Unajua hata bia iwe nyingi kiasi gani, huwezi ukaipigia mswaki, huwezi ukanawia uso, huwezi ukaoga. Sasa hapo ndio nidhamu ilipokuwa. Kwa maji kidogo aliyokuwa nayo waliyatumia na yaliweza kupeleka mbele maisha. Tujitahidi tupange utaratibu mzuri wa kutumia maji na tuone tunapitaje. Wataalamu wa maji wanatuambia inawezekana vita kuu ya dunia itakayofuata itahusu maji. Inawezekana. Mnajua hili ziwa Victoria tunaliongelea tu, lakini linategemewa mpaka kufika Misri kule. Leo Tanzania akiingia tu kiburi akasema mto Kagera tuna mto huo sijui unaenda kuanzisha Nile, tunaukwepesha. Kuna nchi hapo katikati ya Afrika mpaka sasa wanatishiana kwa sababu mmoja amechimbwa bwawa, anataka kuyakusanya kwanza maji kabla hajatiririka kwenda kwa jirani zake. Wamefikia mahali kidogo zichapwe tena za ndege kabisa. Kwa hiyo tuyatumie vizuri, lakini vile vile si kwamba ndio jibu. Nadhani ni swala ambalo kwa muda tunaelewa utafiti wa maji chini ya ardhi unaendelea ili kuona, lakini vile vile tukiwa na subira kwa hiyo ahadi ya serikali. Ni sambamba na viwanja vya michezo na vyenyewe ni wakati nadhani ambapo tutaangalia baadhi yake. Naamini kabisa ni viwanja ambavyo havihitaji maeneo ya ajabu. Mchezo kama volleyball tunaweza tukaamua sisi wenyewe tukaomba eneo fulani tukaandaa. Kukimbia unahitaji uwanja. Ukitoka tu hapo ukaamua kufuata hii barabara mpaka kwenye lami ukarudi, umefanya mazoezi. Kwa hiyo vile vile tutumie fursa zilizopo tukafanya tukalinda afya zetu, lakini hilo la kuandaa maombi yenu haya kwamba mnaomba la kwanza utatuzi wa changamoto hizo, ni kama nilivyosema, Ni za muda, inahitaji muda, lakini bado tutaendelea kushirikishana na mababa, ikiwemo tunayo mikakati vile vile inaendelea. Ninyi waumini walei, sasa hivi tuko katika kitu kinaitwa Seminary Sustainability Fund, na huu ni mfuko ambao tunapaswa kuutengeneza sisi kama kanisa la Tanzania. Ninaamini kabisa Baba Askofu, jimboni hapa wanaufahamu, sijui kama tumeshaanza utekelezaji. Umguse kila muumini Mkatoliki ambaye anaamini atahitaji huduma ya padri, kama sio kwa mdomo wake na kiburi, kuzikwa wakati huongei. Huwezi ukamwambia padri michango itatuua, anaacha kazi zake anakuja kukuzika. Ni huduma ya padri. Mfuko huu unakuja na sehemu yake utatoka kwetu waamini. Lengo ni pamoja na kujibu baadhi ya changamoto hizi. Tunaelewa na kusikia jinsi ambavyo pengine kule tulikotegemea mwanzoni kuomba na kupata kutengeneza seminari kama hizi hakuendi kama tunavyokwenda. Ninyi ni watu wazima, mnasikia yanayotokea huko Ulaya. Kuna shida, na ni kwa waamini pengine wenzenu na hawa waliowezesha. Lakini leo tunapokuwa na bweni kama lile pale na kusema limepatikana kwa kampeni ya Kwaresma, hata wale waliokuwa wanatuletea walifanya hivyo hivyo. Hiyo kampeni ya Kwaresma, wanapoongea hawa wanaongelea ninyi. Ninyi mlichanga na wewe walichanga, ninyi na hao walitoa kidogo kidogo, tumchanga ametoa wewe wageto kwa Pepsi. Wewe nani alikupa za kuja kuchanga huko? Huyo ni wangu huyo, mimi sijampa hela ya kuja kuchanga shuleni. Ndio maana anakonda. Nakushukuru kama ulijitoa sadaka kidogo unachopata. Tunawategemea ninyi. Kwa hiyo tulione litakapokuja kwetu rasmi ni pamoja na kujibu haya. Tutajenga, tumekwisha tathmini. Na ninavyoongea hivi, bahati nzuri mimi ni mjumbe katika hiyo, na baadhi ya vikao tumefanyia hapa. Tumekwisha tathmini na kuona hatutaendelea kutegemea nje ya nchi. Tuna kanisa komavu, kanisa lenye nguvu. Haya yanayoombwa mengine ni ya kupita. Tukijenga leo darasa tumemaliza. Hamtajenga darasa kila siku, darasa darasa darasa. Cha muhimu tujenge vitu vyenye ubora na tushiriki. Tushiriki. Ndio hiyo tunayokuja nayo sasa, mfumo wa Seminary Sustainability Fund, ili seminari zetu zote nchini tuziendeshe na tufikie mahali tusiogope kupata miito. Waje, sio 92 hii cha mtoto. Mimi na mapadri 45 jimboni, 80% ya mapadri wanakaa moja moja parokiani, hata afya ya padri inaharibika. Kwa hiyo tunahitaji mapadri na ni sisi tutengeneze mapadri, na jibu mojawapo itakuwa ni hilo, kutengeneza nyumba hizi za malezi zijibu na kupokea wale wote ambao wanahitaji. Hii ninayowaambia sio hadithi kwamba isingekuwa ukarimu wa jimbo la Kahama idadi hii yote tusingekuwa nayo, kwa sababu kule kumejaa. Leo tunagawanya napeleka na Kahama. Kwa hiyo inakuja hilo likiwemo hilo ambalo sasa ni la kwetu. Tusisubiri Sustainability Fund peke yake. Leo hii tumeonyeshwa jengo pale. Sidhani ukileta hapa tofali 10 kama Gombera atakwambia rudi nazo ulikotoka, eti atakupokea na kupiga makofi baba watu kabisa, ya kushangilia, sio kukupiga makofi ya shukrani. Tujitoe vile vile. Waswahili wanasema aliye karibu na waridi anafanyaje?
Nanukia kiwaridi waridi. Kahama hamtakwepa kuwa karibu na seminari hii. Sifa yenu ndani ya seminari itakuwa kubwa zaidi, ikiwemo hiyo ya majitoleo ya kusaidia kujibu mojawapo ya haya ambayo leo ni changamoto. Na naamini tukishikamana tunaweza, lakini si ninyi peke yenu, ni swala letu lote la kanisa na seminari zetu zote, lakini ikiwemo vile vile kipaumbele katika seminari yenu. Ndugu zangu, baada ya maneno hayo mengi mengi sana, niendelee kuwashukuru, tuwaombe muendelee kuwekeza. Na Baba Mtakatifu sasa ametoka na kitu ambacho kinaitwa Global Education Compact. Hakituachi nje sisi watu wa seminari. Elimu ambayo ni lazima ikutoe kama msomi, sio mbeba vyeti, makaratasi. Karatasi ya kwanza iwe wapi? Certificate ya kwanza iwe wapi? Hii ndio Baba Mtakatifu. Na haya maneno mimi nayatamka simung'unyi. Tarehe 1 mwezi wa 6 nilikuwa na kikao naye pamoja na wenzangu kutoka Afrika kama tume fulani. Tulikaa naye, alieleza kwa kina. Na anatuambia mfano mmojawapo, ninyi Tanzania. Nilikuwa Mtanzania peke yangu. Tunavyochezea tunu walizotuanzishia. Anamtaja Baba Nyerere, mtumishi wa Mungu, alivyoandaa mfumo mzuri wa elimu, na leo sisi tunauona kama ni wa kupita. Cambridge, English medium, nini na nini. Kiingereza ndio ni lugha tu. Malezi yako wapi? Ambaye yeye alituletea elimu ya ujamaa na kujitegemea. Nyie mkuikuta. Nyie ndio English medium. Lakini nashangaa mnafanya ujamaa na kujitegemea. Nadhani kwa ajili ya wazee waliomuona Nyerere. Hii ndio elimu ambayo Nyerere aliitaka. Na Baba Mtakatifu anaichukua kama modo leo. Sisi tunacheza, hajui Kiingereza, hajui kufua hata soksi. Huyu ndio unataka mtoto amesoma kama ongea Kiingereza. Kwa sababu wewe hujui Kiingereza unaona kanaongea. Kakienda kwa Waingereza mbona mitihani kanashindwa? Mpaka vinaibia. Uone Kiingereza kwenye maisha yake. Uone elimu kwenye maisha yake. Ndio Global Education Compact ambayo tunaifanyia sasa kazi rasmi katika mtazamo wetu wa Afrika. Kwa hiyo tulione na hilo. Amerudi karibu kule kule. Ujamaa, elimu ya kujitegemea. Kwa hiyo asanteni sana. Mungu atubariki, tumsifu Yesu Kristo. Nawapongeza tena, nawatakia sherehe njema. Mungu atubariki wote, asanteni. Nisahau shukurani kwa zawadi jamani, zangu na za wale wote ambao mmewapa zawadi. Asanteni sana, na ile hata mliotoa kwa seminari yenu ni nzuri. Mtazamo wenu, fikra zenu, na hiyo sasa ikaingia ndani na kuishi, kuiona Injili katika mazingira yetu ya Kiafrika. Marehemu Malema Mwanampepo alikuwa nguli wa teolojia, anasema huu ndio utamadunisho. Lazima kuafrikika kwa Injili na kukristika kwa Waafrika. Hiyo huo mwingiliano. Kwa hiyo msikomee kuchora picha, muingize maishani. Lakini tunawashukuru kwa zawadi zote. Mungu awakirimie na zawadi ya muda wenu. Asanteni sana.